Afadhali umepiga mwanangu. Unajua nilikuwa najiuliza kuna mchongo huu nakusimulieje? Alafu kama umeota umepiga. Mwanangu, unajua nani Side waifu wake sasa. Nikashangaa mbona Shemu kama analeta, yaani kama ananiletea hivi, mimi nikaona sio kesi, nikawa nimepita naye mwanangu.
This man.
Sasa we Side umetumia simu ya Suma?
Mama.
Aya.
Kwisha wewe, kwisha kabisa.
Kwisha mimi potelea pote,
Ah, unasikia kiongozi?
Kufa bahari ya maji.
pambari punda milia.
No, nisikilize mimi, ni mfupa ni nisikilize, yani mdomo hauna ulimi. Naomba nisikilize basi kwanza. Nasema ni ulimi hauna mfupa mkuu, nimeteleza wa haki mbele. Side, siwezi fanya hivyo ndugu yangu. Mimi niongee kama nilivyoongea. Mi nilichosema ni hivi, nisikize kwa makini, yani sijaongelea huko kwenye kupita na wife. Nilichokuwa nasema ni hivi, ni ulimi tu ndo umeteleza. Nilikuwa nasema wife wa Side, nikawa namwambia Suma, wife wa Side kuna fursa yeye anaweza akapita nayo.
This man.
Fursa gani? Ndo hicho sasa, ndo hicho nilichokuwa nataka uongee, yani uspanic chochote. Fursa iko hivi, nisikilize. So unajua saizi watu wanaenda sana China. Sasa saizi haina haja ya kwenda China. Saizi wa China wamejisogeza hapa hapa Bongo, kiwanda kiko Tanzania. Mtu anaweza akafunga mzigo wa viatu hapa hapa Tanzania, akachukua zake viatu akaviuza hapa hapa Tanzania. Ni jumla rejareja, ni wewe uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe mfanyabiashara mdogo, Kariakoo pia wapo pale, umenielewa? Mawasiliano nampa, yani ni mawasiliano nampa, yani yeye ni issue ya kwamba anaenda na bajeti yake, viatu ninavyokuambia vya aina zote vya watoto wa kike, sijui sio mimi kupita na mke. Nisikilize basi Side, nasema yeye ndo apite na hiyo fursa. Wanaitwa Tong Yong TY, ninavyokuambia hao bei sasa, ndugu wangu, ni kama wanatupa, ndo apite na fursa, sio mimi nipite. Siwezi kupita na shemeji kaka. Sasa tukutane tuongee nini na tushaongea kwenye simu? Tuongee, hatuwezi kuongea bwana. Mimi tushaongea kwenye simu Side. Hatuwezi tuonane ya nini? Tushaongea kwenye simu mkuu.
Wife, ngoja bwana niingie kazini hapo.
Mhm. Kazi gani za Jumapili?
Hivi leo Jumapili?
Leo ni Jumapili, haya kazi ipi mwenzangu?
Ndio hivyo nimeamua kuwa mchakalikaji bwana. Magorofa hatuwezi kuyaona kwa wenzetu. Mimi saa hizi sina weekend, sina nini, ni kuchapa kazi tu. Ngoja nikuache.
Ndo mpaka Jumapili. Mbona kama una mawenge?
Hapana, ni kazini tu.
Sawa mume wangu, wewe nenda basi, kwa kuwa unatoka na mimi ngoja nikabuy time kwa rafiki yangu.
Ah, mimi mzungu sina neno, uwahi tu kurudi.
Sawa mume wangu.
Aya, baadaye.
Na maombi yanakufuata kwa nyuma.
Haya.
Wait a minute.
Nimemtoroka wife.
Umemtoroka?
Nataka niweke kindege hapa uniconnectie. Kumbe una hii?
Yaani nayo naanzaje kukosa mimi?
Hapo uhakika. Si unaweza ukaniconnect sasa?
Na connect fresh.
Manake mimi yangu si connect mtu. Nimesikia ukiconnect inakuwa speed ndogo kabisa.
Ruta zinapatikana maduka yote ya Airtel baba, na unaweza kuunganisha watu mpaka 16 na wala kasi haipungui.
Acha.
Ni kulingana na matumizi ya hao watu muda huo. Hii 5G si hujaona?
Basi niunge.
Unataka kupatikana kawaida.
Niwe ni mtu wa WhatsApp tu hapo.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Rafiki yangu naye jamani, yana gubu. Na kutumia meseji.
Yako kweli usije ukanikamatisha.
Kama kamatisha nini bana, mbona kwa kujiamini?
Rafiki yangu nishamwambia niko ngoja. Nishamwambia niko na shemeji yake, lakini bana, ngoja nimtumie message hapa. Watu hata usijipe muda jamani. Yeah. Nakutumia meseji.
God have mercy upon us.
Aya. Kwa hiyo kila masaa nishamwambia niko na shemeji yako, lakini sasa nimtumie picha sija kuona nimemkalisha nje.
Umetuma picha gani?
Nitumia picha hii hapa, sija kuona niko nje na nili.
Umetuma picha yangu?
Sasa ndio niko na shemeji yake, nimwambia niko na shemeji yake.
Save yourself o, only you again.
Rafiki yako gani?
Mbona si huyu?
Hem, nimuone.
Si.
Huyu wife futa. Futa wife huyo.
Subiria kwanza we bana, subiri.
Emtiki. Ayaza.
Ameblutiki.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ni wife huyo.
Mimi sana najua kama ni wapi. Mimi rafiki
Hello wife.
Ehe.
Bwana kazini naona wamenizingua hapa, rudi tu nyumbani nikukute nyumbani basi hapo chapo.
Kazini wamekuzingua, si ndio? Sasa mimi nipo kazini kwako hapa nje. Mwachie huyo bosi tuondoke twende nyumbani. Nakusubiri. Nakusubiri. Wewe mwachie huyo bosi.
tamtuka.
Basi nimeisha karoki tu mlango.
Mwachie huyo bosi, niko nje.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Jamani, hata breki kweli hujui?
Samahani kiongozi.
Kwa kumbe unaniambia nitoke offline unataka kuniua, si ndio?
God have mercy upon us.
Hapana, siwezi fanya hivyo.
Sasa tunaenda mbele, Rivers tutafikieje kule? Hiyo ramani tunafuataje kwa Rivers?
Ni kweli tunaenda huko. Hapa kulikuwa kidogo kuna mteremko tu. Nisamehe kiongozi.
Hem, kuwa mkweli wewe ni dereva.
Kweli kabisa, mimi dereva.
Hebu ngoja.
Mimi dereva.
Hebu washa piga one kwanza nione.
Pige hodi.
Wewe oni unawasha hazard.
Ah, samahani kiongozi. Bahati mbaya tu.
Hem funga breki uliokuwa unafunga ba. Sasa breki akati kiki hivi una shida gani jamani?
Ah, breki hapa.
Breki ni hiyo.
Eh, hapa.
Hiyo ndo breki.
Eh, yeah.
Wewe unatafuta kupigwa wewe. Breki unashika hiyo scratch hiyo.
Kesi ishakuwa ngumu.
Mwenyewe kama
Sasa dereva gani wewe unazidiwa hata uelewa wa udereva hata na abiria kweli? Una matatizo eh? Haya, hii ni bajaji ni ya kwako.
ni ya kwangu.
Plate number nitajie plate number.
Plate number.
Eh, taja plate number.
Plate number. Ngoja nifungue.
Sasa ukaangalia plate number bajaji yako unashindwa. Naomba leseni yako. Naomba leseni.
Leo bahati mbaya wakati natoka. Unajua jana nilipiga kazi mpaka
Haya, tuseme mtoto anavuka, piga honi.
hodi.
Jamani, unakanyaga mafuta kwenye honi kweli?
God have mercy upon
Sasa si umeshaua mtu.
Basi kiongozi, mimi nakuomba kitu kimoja tu. Ngoja basi nimpigie leo, siko sawa. Ngoja nimpigie mwenzangu basi akupeleke.
Piga simu aje mwenzako, aje dereva hapa. La sivyo wewe leo nahakikisha, acha nipige simu kituoni. Hatuwezi tukawa tuna madereva washenzi.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana.
Ah.
Sisi wote tunatafuta riziki.
Haya, mpige huyo dereva aje.
Daudi, njoo mara moja mwanangu hapa. Kuna mtaa fulani hapa nipo. Nimerequestiwa hapa. Njoo, njoo, njoo mara moja uone chombo basi.
Ngoja nikae pembeni nimsubiri kwa hapa kwa.
Anakuja kiongozi.
Sawa, ngoja aje. Ngoja aje nimsubiri hapa hapa.
Ah, sasa sio ungekaa tu huku ndani sasa yani.
Ngoja aje. Shuka, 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 shuka kwanza. Siwezi kukaa mpaka ni confirm yeye ndo dereva au la.
God have mercy upon us.
Shuka.
Sasa hapa nilikuwa nahofia kwamba inaweza ikarudi nyuma.
Shuka kwanza. Shuka, acha niishikilie mwenyewe. Shuka.
Hold up. Wait a minute. Yeah! Something ain't right.
Inakuwaje brother?
Wewe ni kweli unamwachia mtu nini chombo si bajaji mpaka mtu anakimbia namna ile?
Wewe acha bwana, chuma ni kijiweni pale na funguo bwana. Da. Ndio hivyo anabeba kijana yule. Sema ndio hivyo unapokuja kwenye Bolt lazima uangalie sura na plate number.
Ngoja nihakikishe ya kwako kwanza, maana usije ukawa unaifanya unajua.
Hakikisha hapo. Eh.
Haya.
Ehe.
Sura ndo wewe.
Sura ndio yenyewe, ehe.
Okay. Haya, taja namba ya bajaji yako.
Plate number MC 105 FBE.
Hapo sawa kweli.
Unapokuja kwenye bajaji uliza kwanza uliza maswali kama hayo, sura na plate number.
Hapo nimekupata kweli, sasa hizi Bolt mmenyooka. Usalama kwanza.
Usalama umuhimu.
Hapo sasa nina amani. Hapo sasa hizi sikuna ofa.
Ndio, kuna ofa sasa hivi.
Ili upate ofa inatakiwa utumie kodi ya nani?
Kodi ya Dula.
Unaandika kwamba Dullah X Safeti.
Ndio, kweli kabisa.
Si ndio? Punguzo mpaka 50%.
Kweli.
Tusitoke online sasa, manake usalama kwanza.
Usalama kwanza.
Ukiwa online Bolt wanafuatilia safari yako, si ndio?
Ndio.
Twende.
Haya.